Kwa njia ya pekee mpenzi mtazamaji wa Hope Channel na haswa kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Asante kwa kujumuika nasi katika juma hili ili tuweze kujumuika pamoja kwa mafundisho na maelekezo katika kipindi hiki. Mimi ninayekutayarishia kipindi hiki naitwa Alice Minyu Mchanji na ninafurahi kukaribisha siku ya leo. Kwenye studio nina mgeni ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutufundisha na kutuelekeza na kutuelimisha kwa ajili ya sisi kusonga karibu na msalaba wa Yesu Kristo. Si mwingine bali ni mchungaji Kinyashi Mnyone. Kinyashi Mnyone ni mchungaji anatokea taifa la Tanzania, hususan mji wa Dar es Salaam. Anafanya kazi kubwa sana ya kuelimisha jamii masuala ya familia, ya kuelekeza na kufundisha, na kwa kiasi kikubwa anampenda Mungu, na kwa sababu hiyo yuko hapa ili aweze kujumuika pamoja nasi. Mchungaji, karibu.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu kwenye studio.
Asante sana.
Ninashukuru kwa sababu tumekuwa nawe katika vipindi vya hapo awali na pia leo nilipokuhitaji ukasema niko hapa Bwana nitume.
Amina.
Na nashukuru Mungu sana. Kwa hivyo leo tunataka tuangazie mada moja pamoja na mtazamaji wetu.
Mm.
Tunaangalia mada ambayo inazungumzia juu ya changamoto zinazokabili ndoa changa.
Mm-hmm.
Wakati mwingi tunazungumzia ndoa kwa ujumla, na ni kitu kizuri kwa sababu tunapata elimu. Ni vizuri pia kuweza kurudi chini kuangazia, je, katika vile vipengee kila stage ama kila kiwango kina mambo ambayo yanawasumbua, kuna mambo ambayo wanapitia kama changamoto, na pia ni vizuri tunapoteremka hivyo tunapata solutions ama suluhu ambazo zinalenga katika ile area ama katika ile sehemu kwa ajili ya kuwasaidia na kuwaelekeza watu katika jamii. Kwa hivyo katika tu utangulizi, mchungaji, labda ungetueleza katika maisha yako ama katika huduma yako katika mambo ya familia, ndoa changa zinahitaji kufanyiwa nini?
Mm. Sijui kwa nini tukiziita zinaitwa ndoa changa, kwa sababu kuna kongwe.
Ehe.
Zinaitwa changa kwa sababu kuna kongwe kiumri, yani tunaangalia ile miaka ya kuishi katika ndoa, na wataalamu wanasema kuanzia 0 mpaka 15.
Kiumri. Ile miaka ya kuoa.
0 mpaka 15, yani ile time ya tangia ndoa kanisani mpaka miaka 15 ya ndoa, hii inaitwa changa.
Aha. O, miaka kuanzia 0 hadi 10, hiyo ni ndoa changa.
0 mpaka 15 ni changa.
Aha.
Alafu ukitoka hapo 16 mpaka kuendelea, hiyo sasa inaweza ikasema, hiyo inaweza ikafundisha, inaweza ikazungumza, inaweza ikashauri. Lakini hii ya 0 mpaka 15 bado inajifunza namna ya, bado wanashangaana. Hata wakati mwingine hawajafahamiana tabia. Unaweza ukaishi miaka 15 hujafahamu tabia.
Miaka 15.
Mpaka baadaye ndio sasa, hivi kumbe alikuwa hivi, hivi kumbe alikuwa hivi. Mpaka miaka 15 hapo ndio kidogo mnaweza mka, na kama haijatetereka mara nyingi, mara nyingi, nasema mara nyingi, si rahisi kutetereka. Ikitoka 0 mpaka 15, kama haijatetereka si rahisi kutetereka, mkiendelea kuishi kama jinsi mnavyoishi na kutumia mbinu zile zile na kuongeza nyingine zilizo nzuri zaidi. Kwa hiyo ndoa changa inaweza ikapitia magumu, na in fact ndio muda wa kupitia magumu kwenye ndoa changa, ndio muda wa kupitia mambo magumu, kwa sababu ndio mmeoana, huyu ametoka kwao, katika kabila la kwao, katika ukoo wa kwao, katika familia ya kwao, ana tabia za kwao. Hiyo sijui inaeleweka eh? Huyu ametoka, yani kila mmoja ni mpya kwa mwenzake. Katika kipindi cha uchumba si rahisi kufahamu yote ya, lakini baada ya kukaa kwa pamoja unaanza kufahamu moja baada ya jingine. Hapa ndio kipindi ambapo kila mmoja anapaswa kumsoma mwenzake, na mimi nashauri katika level hii asiingie mtu mwingine.
Mtu mwingine unamaanisha nini?
Katika wakati huu wasiongezeke watu nyumbani, wawache hawa wawili kwanza, kwa sababu mimi nina kazi ya kujifunza tabia ya mke wangu, nina kazi ya kumtazama na kuona anapenda nini, nini anataka kufanya nini, yani nina kazi ya kumwangalia mke wangu na kuona kwamba tunaendeleaje kuishi katika maisha haya.
Aha.
Lakini mke wangu ana kazi kubwa sana ya kunitazama, hivi nini mabadiliko yangu yakoje, maisha yangu yakoje, nini nakipenda. Sasa hapa Hapa ni lazima pasiwe na tabia na mtu mwingine anayesomwa tena tabia. Nadhani inaeleweka kwamba pasiwe na mtu mwingine tena anayehangaisha hivi vichwa kwamba amerudi saa 5, si hajarudi, ameambiwa afanye hivi hajafanya. Kipindi hiki atakuwa hao wawili wakae wenyewe wazoeane, kama watapata watoto wao wataendelea kupata watoto wao, wanaangalia. Mwisho akifika 15 sasa kila mmoja ameshamfahamu mwenzake, ameshamuelewa mwenzake, wanaweza sasa wakaongeza mtu mwingine wa kukaa naye, kwa sababu tayari wao wenyewe wamesha link, wameshakutana mahali, wakasukana vizuri na wakawa imara. Kwa hiyo zinaingia katika changamoto, kwa sababu ndio kipindi cha kujifunza hasa nani anataka nini na kwa sababu gani, kipi akipendi, kipi anakipenda, kipi anakichukia, kipi akichukii katika level hiyo. Na kwa hiyo wanapaswa kuwa na usikivu mkubwa, wanapaswa kuwa na utulivu mkubwa, wanapaswa kuwa na uvumilivu mkubwa ili kuendelea kujifunza kila mmoja kwa mwenzake. Kwa hiyo zinapitia changamoto kwa sababu ni mahali pa kujifunza, mahali pa kujifunza lazima pawe na changamoto. Kwa hiyo niseme hivyo. Yeah.
Labda tunapotaka kuingia katika changamoto ni vizuri tu kuangalia, kwa sababu kama kuna changamoto inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho hakikufanyika sawa. Katika sehemu ya maandalizi, wakati ambapo watu wanapoingia katika ndoa, ni vitu vipi ambavyo vitapunguza hizi changamoto katika hii sehemu?
Labda ndugu mtangazaji, tatizo ni moja. Watu wanaingia kwenye ndoa hawakuandaliwa. Unaweza ukashangaa hata mchungaji anafunga ndoa hajafanya semina. Yaani ndoa mpaka inaenda kufungwa hakuna semina, hajawahi kukutana nao wote wawili. Unatarajia nini hapa? Lakini mama na baba hawajawahi kukaa na mama, hajawahi kukaa na ubinti, baba hajawahi kukaa na kijana, hajamueleza chochote. Yaani kijana ana ndoa zile za TV, za movie zile, sijui kule kwenu kule Kenya kule huku Kenya huku kwamba ni nini, nani ana act vizuri, lakini huko tu kulikuwa na mtu anaitwa Kanumba. Yaani tunakuwa na ndoa za kina Ray Ray, kina Kanumba Kanumba hivi.
Za kitelenovela.
Yani tunaona, yani basi tunafikiri kwamba ndoa ndio zile. Hatujui baada ya kuondoka kwenye kuact wanakwenda kuwa na maisha yao. Sasa yale wanayoishi kule ndio ndoa, sio yale ya kwenye TV. Kwa hiyo elimu wanayokuwa nayo ni ile ya kutazama kwenye vyombo vya habari, kwenye video, kwenye simu, wanaangalia amempenda jamani, akamkumbatia yeye. Yaani kwa hiyo wanakuwa na shauku ambazo ni nadharia,
Ambazo hazipo.
hazipo. Yani watu wana act, lakini vitu hivi yani wakati mwingine unaweza ukavisearch ukavitafuta wala usivione vilipo. Kwa hiyo kwa sababu hawakukaa na wazazi wakawafundisha moja mpaka mwisho namna ya kukaa katika familia, basi inakuwa ni changamoto. Na wakati mwingine wanafikia hatua huko tu wana kitu wanaita kitchen party. Kwa binti anachukuliwa kwa kuwa na wanawake wengine na kunakuwa na mmoja ambaye kazi yake ni kumfundisha. Sasa mimi najiuliza swali moja, miaka yote hakufundishwa, hajafundishwa siku moja? Mafunzo ya siku moja kwamba yatampa maisha, yatampa uelewa wa kwenda kuishi na mume wake ni ngumu.
Vigumu. Vigumu.
So mimi nawarejelea tena wazazi, narudia kwa wazazi, wafundisheni sana watoto wenu wanapofikia umri wa kwenda kuoa au kuolewa, wajue nini kipo katika ndoa, lipi la umuhimu katika ndoa, kwa sababu kama haitafanyika hivyo wataingia pale wakiwa wageni na hawajui lolote, yani kana kwamba sio kwao, sio wameingia tu pasipo hata kufikiri. Kwa hiyo waandaeni vijana kuingia katika swala la ndoa, ni muhimu sana. La sivyo changamoto zitaanza hapa hapa mwanzo, changamoto zitakuwa ni ngumu kabisa, ambazo tutakwenda kuziona baadaye changamoto zao.
Katika sehemu hiyo hiyo, mchungaji, labda tunapozungumzia juu ya maandalizi, labda ni vitu vipi ambavyo vinaweza kufanyika kwa watoto wa kike na wa kiume, kwa muhtasari tu tuweze kuangalia.
Kwa ajili ya kuandaa,
Yes.
kwanza wanapaswa kujua ni nini sababu inayomfanya aoe. Siku moja mimi niliwauliza kanisani kwangu, nimewakusanya vijana wote ni wa kiume na wa kike. Nikauliza vijana wa kiume, hivi kwa nini unataka kuoa? Mwingine akasema, pasa, mimi ninaoa kwa sababu nimechoka kuosha vyombo.
Sasa kama atapata mwanamke ambaye hawezi kuosha vyombo, that means hakuna ndoa. Maana ndicho kilichomchosha. Basi pasa, mimi nimeoa ili nisiwe muhuni, yaani nisiwe malaya. Unajiuliza, okay, hii ndio sababu yake. Akikutana na mwanamke ambaye hiyo kwake sio issue, wala hahitaji sana, wala haimwangaishi kichwani, kuna ndoa?
Hakuna.
Hakuna. Okay, mwingine anasema bwana, hii nyumba bwana imekuwa chafu sana, kwa hiyo nataka nipate mwanamke ili nyumba iwe safi. Haya, anao mwanamke ambaye kusafisha nyumba hata haiko kichwani. Yeye kilicho kichwani ni kwenda kazini na kufanya shughuli, kuingiza pesa. Mwingine anasema pasta, nimekuja mimi nataka nioe kwa sababu nina miradi nimeifungua, sasa siwezi kuicontrol mwenyewe, natamani nioe ili nipate msaidizi wa kunisaidia katika miradi. Haya, anamweka mtu ambaye kwanza kasomea unesi, hajasomea kusimamia miradi. Matokeo yake nini? Miradi inakufa. Kwa hiyo wanapaswa kujua kwa nini wanaolewa, kwa nini wanaoa. Hilo ni jambo la kwanza. Mwingine anasema pasta, mimi naoa ili nipate watoto. Sasa anajiuliza, akikosa watoto inakuwaje? Kuna ndoa tena?
Hakuna.
Kwa hiyo lazima hizi ndoa ziandaliwe, hawa watu waandaliwe mapema, wajue kwa nini wanaoana. Lakini la pili ni matarajio gani anayoyatarajia, kwa sababu wakati mwingine kuna matarajio makubwa wanakuwa nayo ambayo anapoingia katika ndoa haoni hata hili hata moja, automatically ndoa inaleta shida.
Moja.
Kwa hiyo lazima waandaliwe, lazima waelekezwe, waulizwe kwa nini wanataka kuoa, wapeleke katika mazingira kabisa ya kujiona kwamba hitaji lao linasimama katika mtazamo gani. Itasaidia sana kuliko ni kuacha tu wanaambiana wenyewe, wanakubaliana wenyewe, mwisho wanakuja hawafahamu chochote, wanakuja wanahitaji kufungua ndoa. Cha ajabu wengine hata namna, hata process tu za kufunga ndoa hajui. Hajui kabisa kwamba naanzia wapi na maliza wapi, lakini anataka kuoa. Sasa unajua, alafu wakati mwingine unashangaa badala ya mwanamume au mwanamke kuja wote kwa mchungaji kwa ajili ya habari ya ndoa, unashangaa mama yake ndiye anakuja, watoto wangu wanataka kuoana. Hey, unajua kabisa hapa hawa ni mabomu, kwa sababu wenye hitaji wenyewe hawapo, anayekuja ni mtu mwingine tofauti.
Hawapo.
Unajua kabisa huyu mwanamume anayekwenda kuoa ni shida, huyu mwanamke anaenda kuolewa ni nini? Ni shida. Hawajitegemei. Kwa hiyo wanapitia changamoto hizo kwa sababu ya mambo kadha kadha, ikiwamo na hayo niliyoyasema. Yeah.
Katika uzoefu wako na kazi hii ya kushauri familia, sijui ni changamoto gani kubwa ambayo inakumba hizi ndoa changa kwa mtazamo wako?
Nimegundua jambo moja. Ndoa changa nyingi zina sababu za kuoana ambazo ni hewa. Ni hewa, nazungumza ni hewa kwa sababu hazifikiki, lakini hazieleweki, lakini sizo zinazopaswa kujenga nyumba. Na wanapokosa vile wanavyotarajia inakuwa ni tatizo. Sasa kwa mfano, huyu anayesema nataka kuoa tu kwa sababu ya ngono, sasa huyu ana hatari kubwa, kwa sababu ngono sio ndoa. Yaani kwamba tumeishia hapo kwamba ngono ndio ndoa. Hapana. Ndoa ni mkusanyiko wa mambo mengi mno. Anapaswa kujua anakwenda kuwa baba. Anapaswa kujua majukumu ya baba. Anapaswa kujua majukumu ya baba, ya mama. Anapaswa kujua anapaswa kufanya nini anapokuwa na mwenzake, maana wameongezeka, wamekuwa wangapi?
Wawili.
Wawili, sio mmoja tena. Kwa anapaswa kujua nini napaswa kukifanya, lakini anapaswa kujua nitakapokuwa na watoto nafanya nini kuhusu watoto hao, kwa sababu wengine wanabeba ya mambo kiurahisi tu kwamba ni ngono. Yes, lakini ngono ina matokeo. Baada ya ngono kuna matokeo ya uzazi. Umejiandaje kisaikolojia na hiyo? Na je, unajua athari za uzazi katika kutekeleza ngono? Lazima ili ulijue kwamba anapojifungua nini kinaathirika, yapi yanapungua, yapi yanaongezeka.
Hizi elimu lazima wawe nazo, na hizo ndio tunasema lazima wawe na semina. Hawezi kuana bila kufanyiwa semina. Ni kosa la kimaadili kutowapa semina wanandoa wanaokwenda kufungua ndoa. Ni kosa kabisa la kimaadili. Linapaswa hilo liachwe, na wale wanaofunga ndoa, wanaofungisha ndoa waelewe hili kwamba wanakosea pakubwa wasipowapa semina hawa vijana wanaokwenda kuoa, ili kuwaandaa kwa ajili ya kile wanachokwenda kukifanya.
Changamoto gani nyingine, mchungaji, ambayo inapata hizi ndoa changa?
Wakati mwingine wanaanza na watoto kabla ya kujiandaa. Mimi wanawashauri, anzeni ndoa mkiwa wawili. Ishini katika uwili huo kidogo kidogo, hata mwaka mmoja ishini katika hilo, ili muendelee kurekebisha baadhi ya mambo yenu. Baada hapo jiandaeni kuzaa. Lakini wakati mwingine wanaanza pamoja na mtoto, na bahati mbaya sasa hawakuandaliwa kuwa na mtoto. Kwa hiyo unashangaa tu maisha yao yanakuwa yanaingia katika changamoto, maana hata namna ya malezi, hata namna ya kuapia. Nilikuwa nasema wakati mwingine kwamba kupata mtoto sio sababu ya kuwa na hali ambayo ni tofauti na uchafu na vinginevyo, nyumba kubadilika, pampasi kuwa maeneo yasiyofaa, lakini pia hata mtu akivaa t-shirt ina ramani zote za maziwa, na ukiingia tu kwenye chumba unajua kuna mama mzazi. Hivyo sio lazima. Hasa haya yote ni maandalizi ambayo wanapaswa kuyajua mapema kabisa kabla ya kuingia katika swala zima la ndoa. Kwa hiyo changamoto wanazozipitia ni namna wanavyopaswa kuishi katika ndoa baada ya kupata mtoto, na baada ya kufanikiwa katika swala zima la kupata watoto. Wanapaswa kufahamu namna gani wanapaswa kuishi, kipi kinapungua, kipi kinaongezeka. Wakikosa hiyo elimu, lazima waingie katika changamoto. Baada tu ya kupata mtoto, lazima ndoa itaingia katika changamoto kama hawatakuwa na elimu hii.
Tutaendelea kuangalia hizo changamoto, lakini ningependa kurudisha nyuma kidogo katika haya maandalizi. Ni sehemu gani haswa ambayo unaona kwamba wazazi hawajatilia mkazo, hasa kama kuandaa? Tunataka tuangalie sehemu zote mbili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Huyu mtoto wa kike anapaswa kuandaliwa vipi, ndio tuweze kupunguza hizi changamoto hapa mbele?
Okay, mtoto wa kike lazima aandaliwe. Lazima aandaliwe kwanza, afahamu kwamba anakwenda kupata mume, na afahamu wajibu wake kwa mume. Na wajibu wa mke kwa mume sio ngono tu. Wajibu wa mke kwa mume ni iko katika upana wake, iko katika jukumu kubwa alilopewa na Biblia: enyi wake wapendeni, watiini waume zenu, enyi wake watiini waume zenu. Sisi wanaume, sijui nisemeje, sisi wanaume unapomtii mwanamume, sisi tunabadilisha kichwani. Huko kichwani huko kuna vitu vinabadilisha, vinasema ananipenda. Yaani ukitii, yani kutii tu, mimi najua mke wangu ananipenda. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika kunipenda. Una haja ya kuhangaika kunitii. Alafu wewe nikikupenda tu, yani nikionyesha tu vitendo vya kukupenda, unajua ninakupenda. Hiyo ni noma. Na ndio maana ukimuuliza msichana yote anakuambia, "Pasta, mimi nataka mtu anayecare, mtu anayejali, mtu atakayenipenda, mtu atakayenisikiliza." Yote haya ni mambo ya upendo. Kwa hiyo wanapaswa kujua majukumu yao. Jukumu la kwanza kabisa ni kile Biblia ilichosema, utii. Na utii katika mema. Hiyo nayo tuiangalie. Utii katika mema ambayo hayaendani kinyume na neno la Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Yaani mume anapaswa kujua yuko Mungu juu yake. Mume hapaswi kujiweka katika nafasi ya Mungu. Mume anapaswa kujua kuna Mungu juu yake. Kwa hiyo mwanamke atapima, je, hili linaendana na maandiko? Yes. Atatii. Na kwa kufanya hivyo anamfanya huyu mwanamume ajue kwamba anapenda. Lakini jukumu jingine ambalo mama anapaswa kujua anaenda sasa kwenye uzazi. Kama Mungu atawabariki atakwenda kuzaa watoto. Anawaleaje hao watoto?
Katika ubebaji wa mimba, athari zake, changamoto zake ni zipi, anapaswa kujua. Atajisikiaje, lipi litapungua, lipi litaongezeka. Anapaswa kuwa na elimu hiyo ya kutosha. Lakini pia ameongeza jamii,
Mm.
yaani ameongeza majukumu ya kulea na jamii. Ana wazazi wa upande huu, ana wazazi wa upande huu huku. Anapaswa kujua vizuri namna ya kuwalea na kuwashikilia, na mambo mengine, majukumu mengine ya kijamii kama mzazi anapaswa kuyaelewa vizuri. Lakini wakati anapokuwa na mtoto, upendo wake mwingi unakuwa kwa mtoto na unaondoka kwa mwanamume.
Mhm.
Elimu hii lazima awe nayo mapema, kwamba please, hebu kuwa makini katika hili.
Mhm.
Usije ukaegemea sana kwa watoto na ukamsahau mume wako.
Mhm.
Hizi elimu ni muhimu sana kuwa nazo, zitamsaidia huyu binti katika masuala mazima ya ndoa. Lakini pia katika swala zima la maisha ya mapenzi ya kifamilia, binti anapaswa kujua wajibu wake kwa mume wake.
Mm. Mhm.
Kwa kufanya hivyo itamsaidia kuishi na mume wake kwa furaha tena kwa amani katika ndoa yenye mafanikio.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Tunaishi katika kizazi ambacho elimu ya mtoto msichana imeenda juu kwa kiwango, na hata wavulana wetu licha ya kwamba wanapata elimu, lakini wanakutana na wanawake ambao wamepata elimu, wamesonga mbele katika kufanya maamuzi, viongozi, wanafanya kazi na kadhalika na kadhalika. Ni vipi changamoto hii pia inamgusa yule mtoto mvulana katika malezi, na ni tunaweza kumsaidiaje anapoingia katika familia?
Sijaelewa vizuri. Tunazungumzia kijana mwanamme.
Kijana mwanamume kuingia katika ndoa, kukutana na msichana ambaye ameelimika, ana kazi, ana shughuli mbalimbali anazofanya, si kama yule msichana wa kitambo ambaye alikuwa anakaa nyumbani kama mke.
Ya sasa, awali ya yote vijana wetu wanapaswa kuelewa kwa sasa hivi.
Mhm.
Zamani kuoa kulikuwa kunapimwa katika utendaji wa kazi.
Mhm.
Nakumbuka kule kwetu kijijini, familia ambayo watoto wake wanalima,
Mhm.
wanafanya kazi, sio rahisi familia hiyo watoto wao kubakia.
Mhm.
Zamani kipimo kilikuwa ni kilimo na utendaji kazi.
Mm.
Sasa hivi naona kana kama kilimo na utendaji kazi imepungua, maana watu hawalimi wengi.
Mhm.
Lakini kinachofuata sasa ni wajibu wa mke katika kuitunza familia na katika shughuli za kazi za kipato.
Mm.
Ninaona vijana wengi wakikimbilia mabinti walioko makazini,
Mhm.
vijana wengi wakikimbilia mabinti ambao wamesoma. Ha? Zamani walikuwa hawataki kabisa, wanaogopa kabisa.
Mhm.
Sasa katika hili mimi nataka niwaelimishe tu na niwasaidie vijana wangu kwamba unapooa mwanamke ambaye ni nesi, for example nesi, unapaswa kujua kuna siku ataingia night.
Mm. Mm.
Unapaswa kujua kabisa kuna siku ataingia night. Kwa hiyo kuna siku utalala mwenyewe.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Kuna siku ataenda kufanya semina mahali siku 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hiyo unapaswa kujua. Na ana haki kwa sababu ndicho alichosomea.
Mhm.
Kuna kitu ambacho kinaniumiza sana, ndugu mtangazaji, kinaniumiza sana katika maisha yangu ya kufundisha na maisha yangu ya kutoa semina hizi.
Mhm.
Wanaume wengi wanawaachisha mabinti kazi punde tu baada ya kuwaoa.
Mhm.
Na unajua anamwachisha binti kazi ambaye ni daktari, alafu anaenda kumpa mradi wa kufuga kuku. Daktari wa binadamu tangu lini akafuga kuku? Sicho alichosomea.
Mhm.
Kwa hiyo utaangalia wakati mwingine miradi yao haiendelei kwa sababu anayesimamia siye aliyepaswa kusimamia. Mimi nadhani na ninaamini wawaache tu hawa mabinti kwa kile walichokisomea, waendelee nacho hata wanapokuwa katika familia. Itawasaidia sana kulikoni kuwaachisha kazi. La pili, mimi ni baba, nimemsomesha mwanangu mpaka katika level hizo, alafu kweli natazama kweli kabisa kwamba umemwachisha kazi, sitasema jambo, ila moyo wangu hautakuwa pamoja na wewe.
Mm.
Yani maana yake itaniuma, ila sitasema, nitaangalia tu. Na kimsingi ninachoasa na kuwapa kuzingatia vijana wangu wa kiume, ukioa mke yoyote ambaye amesomea jambo fulani, acha aende katika career yake hiyo, na mtie shime, sukuma kabisa jambo hilo, ili uwe na mwanamke ambaye anatenda kazi aliyoisomea akiwa na furaha, na usizimishe ndoto zake, maana kwa kumwachisha kazi hiyo unazimisha ndoto za maisha yake. Mtu yoyote aliyezimishiwa ndoto zake hatakuwa na furaha katika maisha. Mtu yoyote ambaye ndoto zake zimezimwa, tena aliyezizimisha anamuona kwa macho yake, hatakuwa na furaha. So hiyo ni moja ya jambo ambalo halileti furaha katika ndoa.
Tunaendelea kupata usemi mzuri mgeni wetu mchungaji Kinyashi, na ninashukuru kwa sababu Mungu anaendelea kutufunulia mambo makubwa hapa. Tunataka tuingie katika pumziko fupi, tutakaporejea tutaendelea kuangazia changamoto ambazo zinawakumba hizi ndoa changa. Mpenzi mtazamaji, upo kwenye Hope Channel na hii ni Kurunzi ya Jamii. Tunataka tuingie katika pumziko fupi, kisha tutarejelea hiyo hiyo mada ambayo inazungumzia juu ya changamoto ambazo zinawakumba familia changa ama ndoa changa. Usiende mbali.
Kurunzi ya Jamii.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Kurunzi ya Jamii kwenye Hope Channel. Mimi ninayekutengenezea kipindi hiki naitwa Alice Minyu Mchanji na ninakukaribisha kwa njia ya pekee tuweze kuendelea. Leo tunaangazia mada ambayo inazungumzia juu ya changamoto ambazo zinakabili ndoa changa. Kwenye studio tuko na mchungaji Kinyashi Mnyone ambaye anatokea taifa la Tanzania. Yeye yuko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya shughuli za utumishi katika mambo yake ya uchungaji, lakini zaidi sana yeye anashauri na kuelekeza jamii katika maneno ya familia. Mchungaji, karibu tuweze kuendelea.
Asante sana, nashukuru sana.
Tulipoenda katika pumziko tulikuwa tunaangalia changamoto ya familia changa, na ningependa tuweze kuendelea katika experience yako katika miaka hii yote, ni changamoto gani nyingine ambayo familia changa inapitia?
Ya, familia changa inapitia changamoto moja ambayo ninaiona ya usasa. Usasa, yani sayansi na teknolojia imeleta shida kubwa pia. Ndoa za sasa ni tofauti na ndoa zile za kipindi cha nyuma, kwa sababu watu wanajifunza kutoka katika simu, wajifunza kutoka katika intaneti, wajifunza katika mambo mengine mengi. Kwa hiyo mwanamke anayeolewa sasa hayuko blind, si kipofu, anafahamu vingi, lakini hivi vingi anavyofahamu kuna uwezekano kabisa haviko sawa na taratibu za Mungu. Hivi vingi anavyofahamu amevichukua kwenye Google. Hivi vingi anavyofahamu huyu mwanamme amevichukua kwenye mitandao ya kijamii ambavyo havina uhalisia wa neno la Mungu. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa kwa sababu ulimwengu unawabeba sana kulikoni maandiko matakatifu. Na kupitia katika hiyo kila mmoja analeta ana uvumbuzi wake, ana mambo yake mapya, ana mambo anayoyahitaji yafanyike katika ndoa, na ana mambo anayotaka kuyaona, anahitaji kuwa free, anahitaji kuwa mtu fulani anayejimiliki, anahitaji kuwa mtu fulani hivi ambaye anajielewa. Wanasema siku hizi huyu ni dada anayejielewa. Ukishasikia anajielewa, inabidi uweke question mark kwamba hii kujielewa ina mantiki gani? Sasa mimi najielewa bwana. Sasa kidogo inakuwa na shida kwa sababu ikifika katika hiyo ina maana hakuna anayeshuka. Hakuna anayeshuka. Na kama kutakosekana anayeshuka, wote wakapanda juu, kutakuwa na joto kali sana la ndoa ambalo linaweza kuleta matokeo ambayo si mazuri. Katika masuala ya ndoa tunajua ya kwamba wanawake wamepewa jukumu kubwa, wanaume wamepewa jukumu kubwa. Wanawake kama kanisa wamepewa kumtii Kristo, Bwana wao kama Kristo. Lakini wanaume kama wamechukua nafasi ya Kristo, wao wameambiwa wao wanapaswa kuwapenda wake zao kama Kristo alivyolipenda kanisa. Majukumu haya mawili yanashabihiana, yote yanaendana kwa pamoja. Kristo akilipenda kanisa, kanisa linamtii Kristo. Kwa hiyo hawapaswi kupambana katika kulingana.
Kulingana katika maamuzi, kulingana katika kila kitu, kulingana katika kila kitu. Wakifanya hivyo inaleta changamoto. Kama baba amepewa jukumu la kupenda, elimu hii kubwa ya kupenda inazingatia kile Kristo alichokifanya kwa kanisa. Maandiko anasema alijitoa uhai, alitoa uhai wake, alitoa mwili wake, alitoa damu yake hata mauti ya msalaba. Tunafikiri ya kwamba upendo anaozungumzia Kristo Paulo, ukilinganishwa na Kristo, tuna imani ya kwamba mwanamume atatoa vyote kwa ajili ya mke wake. Ni jukumu zito, si jukumu dogo. Lakini pia mwanamke anapaswa kutii kwa Kristo, kama vile kanisa lisivyobishana na Kristo, kama vile kanisa lisivyopambana na Kristo. Lakini upendo wa Kristo, utawala wa Kristo au uongozi wa Kristo au kuwa kichwa kwa Kristo kwa kanisa kunasukumwa na upendo. Hakusukumi na mabavu wala kuonelea wala kuminya. Hii ndio tofauti kidogo. Tunaposema mwanamume ni kichwa, hatumaanishi kwamba atumie nguvu, atumie mabavu, atumie maneno machafu, atumie kauli mbaya, atumie ngumi na mateke. Tunamaanisha kwamba hiki kichwa kinapaswa kutumia upendo, yani kinatawala katika upendo. Maana maandiko yanazungumza naye atakutawala. Kwa hiyo anatawala katika upendo, yani love ndio inayokamata kila kitu, upendo. Na huyu anatii kwa sababu ya kile ambacho Kristo alimfia. Kwa hiyo impact ya kanisa kwa Kristo ni kile Kristo alichokitenda kwa kanisa. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Impact ya mwanamke kwa mwanamme ni kile mwanamme alichokitenda kwa mwanamke. Sijui kama inaeleweka. Kristo alilipenda kanisa hata akajitoa uhai, uhai wake ukatoka kwa ajili ya kujipatia bikira safi. Sasa mwanamke ameambiwa umtii mume wako kama kanisa linavyomtii Kristo. Kwa kimsingi huyu mwanamke huyu anatii kwa sababu Kristo amependa. Nafikiri niishie hapo.
Ni sehemu nzuri. Tunaendelea tu kuangazia, tunashika kidogo changamoto, tunaangalia ni jinsi gani watu wameandaliwa. Na katika maandalizi pia ya watu wanapoingia katika ndoa changa, kuna jambo ambalo wakati mwingine haliangaliwi sana, lakini nadhani linaleta shida sana. Kuna ule mvutano kati ya kuona kwamba kuna sasa wasichana wanafanya kazi, wanakuwa na mitaji, wanakuwa na sehemu za juu katika kufanya mashirika na kadhalika. Lakini sasa inapofika pale katika mazingira ya nyumbani, lazima pia kuwe na mtu mume na mtu mke. Na wakati mwingine inaleta shida sana. Tunaweza kuangalia vipi hii changamoto, mchungaji?
Mimi nashauri hivi. Nashauri na naomba tu watu wasikilize hili. Hata kama utakuwa waziri wa mambo ya ndani, uhusiano wa kimataifa na mengineyo,
Balozi,
balozi, ila ukija nyumbani wewe ni baba wa watoto, wewe ni mume wa mtu. Usilete uwaziri nyumbani, usilete ubalozi nyumbani. Unajua hata hapa mimi ni mchungaji, ila nikifika nyumbani mimi ni mume wa mtu. Mimi ni baba. Wala watoto wangu hawataniita mchungaji, wataniita baba. Wala mke wangu hawezi kuniita mchungaji, ataniita mume wangu. Kwa hiyo hivi vyote hivi tunapofika nyumbani tunapaswa tuchukue nafasi yetu. Mama, hata kama unafanya biashara Dubai na kwingineko, unaporudi nyumbani kumbuka sana wewe ni mke wa mtu na unapaswa utende kama mke wa mtu. Najua kwamba kule kazini una uwezo wa kuwaandikia wanaume 6 barua kwamba mujibu, mueleze kwamba ni kwa nini tusiwafukuze kazi baada ya siku 3. Lakini unapokuja nyumbani sasa, ile mamlaka ya kuandika barua na kuwatikisa wana wanaume mpaka wanalia, isije tena hapa. Ukija hapa jua tu kwamba wewe ni mke wa mtu na jishughulishe kama mke. Usikae kama afisa ndani ya nyumba yako. Ni kosa la jinai mume kuwa kama waziri ndani ya nyumba yake. Ni kosa la jinai mke kuwa kama vile alivyo katika cheo na mamlaka aliyonayo katika nyumba yake. Ni kosa.
Shuka, kaa katika level ambayo hiyo Mungu ndio amekuwekea. Kuwa mke wa mtu na kuwa mume wa mtu ni jambo la busara na hekima kuacha zile mamlaka kule kule, na ukirudi nyumbani unakaa katika mamlaka na level yako katika maisha ya familia.
Labda tuongezee changamoto nyingine, mchungaji.
Hawa watu hizi ndoa changa hizi zinapitia changamoto kubwa. Unajua, kwa sababu wanaishi katika maisha ya usasa, wanafahamu vitu vingi. Kwa hiyo wanajaribu kuchukua vingi kutoka nje ambavyo si sawa sawa na maandiko. Kwa hiyo unakuta tu wanatamani kufanya vitu ambavyo wamevitoa humu
Kwenye simu.
kwenye simu, kwenye intaneti, kwenye blog mbalimbali, wanatamani kuwa navyo vitu ambavyo kimaadili na kimaandiko havipo. Ndio maana tunasema katika vyumba vya baba na mama kuna siri kubwa. Sasa ni lazima katika teknolojia hizi, katika mambo haya ya usasa, turudi tu, tusiondoke katika neno la Mungu. Lazima tukae katika neno la Mungu ambalo liko sawa sawa. Katika vitendo vya kingono turudi katika neno la Mungu. Katika malezi ya watoto turudi katika neno la Mungu. Itatusaidia sana kuondokana na changamoto hizo ikiwa kama tutalifanya neno la Mungu kuwa msingi mkubwa. Wanapita changamoto za usasa, teknolojia hiyo inawasumbua sana, wanajaribu kuangalia huku na kule na kutazama, wanatamani kuwa hivyo na hivi na vile, lakini viko nje sasa ya content ya neno la Mungu. Kwa hiyo wanapaswa warudi tu pale na kufanya kama wawe na utoshelevu, wawe na uelewa sahihi, wawe na utulivu, wawe na kuona kwamba inatosha hapa tulivyo na hivi tunavyofanya inatosha na itatusaidia katika maisha ya ndoa.
Katika ndoa changa ndiyo sehemu ambayo ulizungumza juu ya miaka kuanzia 0 mpaka 15, na kuna changamoto kubwa sana ya mizozo na migogoro ambayo inachipuka katika familia.
0 mpaka 15.
Kuna mambo ambayo yanaibukia yanaleta migogoro sana, na pia ndio wakati ambapo tunaangalia kama hii ndoa itadumu ama haitadumu. Ni vipi ambavyo migogoro inaweza kusuluhishwa katika sehemu hii bila kukuwa na athari kubwa?
La kwanza, wanapaswa kujua migogoro yao wanapaswa kuisuluhisha wenyewe. Wakikomaa katika hilo wameishi. Maandiko yanasema jua lisichwe bila hayo mambo yenu mliovurugana kuondoka, jua lisizame. Wakijifunza kuyaondoa matatizo yao wenyewe kwa kumshirikisha Kristo ndani, itawasaidia sana. Kwa hiyo ndoa changa wanapaswa kuwa na uzoefu wa kutatua matatizo yao, wajifunze namna, wasio wepesi kushtaki. Nimegundua mara nyingi ndoa changa zinashtaki sana. Ni wepesi kusema mambo yao, ni wepesi kuzungumza kwa mama, ni wepesi kuzungumza kwa baba, ni wepesi kuzungumza hata kwa mchungaji. Mimi nawashauri ndoa changa, jifunzeni kusolve mambo yenu ndani, mkiwa wangapi? Wawili, Kristo akiwa watatu. Itawasaidia sana, mtajenga ndoa iliyo imara. Lakini la pili, huwa wana marafiki tu wa ajabu ajabu. Wenyewe wanaita mashosti, shosti, sijui kule kwenu wanahitaji kule Kenya kuna shosti, marafiki mabesti hawa,
Mabesti.
na mambo mengine na maneno mengine hayo wanaitana. Huwa mara nyingi wanawaelezea mambo yao, na bahati mbaya kabisa hawajui walipotoka, hawajui historia yao. Watawashauri kulingana na uelewa wao. Tena wakati mwingine bahati mbaya kabisa wanaweza wasio hata Waadventista wa Sabato, wanaweza wakawa watu wengine hata imani hawana, watu ambao hata hawamwamini Mungu, wanawapelekea mambo yao, alimradi tu wamesoma naye, wako chuo naye na hivi na vile, wanafanya kazi naye. Sasa ushauri wa watu ni mgumu sana wakati mwingine. Inapaswa ujue nani unampelekea jambo na anakujibu nini, na uchakate ule ushauri, ujue kama huu ushauri utasaidia au hautasaidia, na ndipo utekeleze. Lakini muhimu ni hili, Kaeni wawili, jifunzeni namna ya kutatua matatizo yenu na Kristo akiwa watatu.
Lakini kwa kiwango kingine mchungaji, matatizo haya yanaenda yanapitiliza, yanapita kiwango. Labda hata kule kukaa pamoja kama watu wawili kuweza kusuluhisha jambo inakuwa vigumu. Kwa hivyo labda tuna ambaye anatutizama kweli kabisa anapitia wakati mgumu na ni mzazi ako katika ndoa changa, atafanya vipi?
Lazima ajiulize kwa nini tatizo hili limetokea. Unajua wakati mwingine tunakosea pasipo kujua. Tunakosea kabisa pasipo kujua. Uzoefu wangu mimi nikiwa na miaka 2 katika ndoa, nilikuwa naamini kufanya vikao usiku na mke wangu. Lakini uelewe jambo hili, hiki kikao nakizungumza asubuhi kwamba mama, jioni tutakuwa na kikao. Sawa sawa, eh? Hajui chochote. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka narudi kazini anahangaisha kichwa, anataka aseme nini, nimemtendea nini, ni anajihoji kutwa. Ina maana kula hata kula. Na nikirudi kutoka kazini ninaoga, ninamaliza, ninakula, ninashiba ndi. Unafikiri nitaanzisha kikao? Nalala. Yeye unafikiri amelala?
Hajalala.
Hajalala. Mpaka usiku wa manane niambia, haya, amka. Maana ndivyo nilivyofundishwa kwamba mwanamke unaongea naye pakiwa patulivu, usiku wa manane ndipo unaongea na mke kwa utulivu. Sasa nilichokuwa nakosea ni kulizungumzia mapema, alafu yeye anaendelea kuhangaika mpaka masaa yote mpaka usiku wa manane. Mke wangu alikonda akawa moja. Sijui unaelewa? Vikao ni vizuri, namna ya kusoma matatizo ni nzuri, lakini procedure imekosewa. Inamtesa. Kwa hiyo lazima wafahamu namna ya kuyasolve haya matatizo. Ajiulize kwa nini hili jambo limetokea. Lakini mimi namshauri pia huyu dada, huyu kaka ambaye amepitia katika tatizo hilo, awe mtulivu sana, asilifuatilie hili jambo akiwa na hasira. Akilifuatilia akiwa na hasira, anaweza akainua hasira yake zaidi na akafanya jambo lililo baya zaidi. Tumesikia wengine wameuana, tumesikia wengine wamefanyana mama, wengine wamemwagiana maji ya moto, wengine wamewekeana vilema vya maisha kwa sababu ya hasira. Wanandoa wawe watulivu kwanza, ahakikishe ile hasira yake imefanya nini?
Imeisha.
Imetulia. Akishamaliza hapo, anaweza akamwita na kukaa kuongea naye ili waweze kusuluhisha. Ikishindikana, basi wanaweza wakamtafuta mchungaji au mtu mwingine wanayemwamini, mzee wa hekima, wakakaa pamoja. Mimi naamini kwa kufanya hivyo na kwa maombi mengi watatoka katika jambo hilo na watasaidika sana.
Tunaendelea vizuri na nataka tu tuangazie sasa hali ya labda wazazi ama jamii kusaidia katika kukuza hizi familia, kwa sababu wakati mwingine kuna mwingiliano mwingi kutoka kwa jamii na wazazi ambao unasumbua ama unatikisa zile ndoa changa. Nataka tuangalie tu sehemu kwa kifupi kiasi jinsi ya wazazi na jamii ambavyo zinaathiri sana ama kufanya ile mizozo na athari katika ndoa changa kuenda juu.
Siku moja nilikutana na mama mmoja wakati fundisho kwenye moja ya makambi. Akaniambia, "Pasta, mdogo wangu huyu hapa." Huyo binti alikuwepo. "Mdogo wangu huyu hapa." Tulikuwa tunazungumzia mada hiyo. "Mdogo wangu huyu hapa." Alikuja kwangu akilia, akinielezea ubaya wa mume wake. Mimi nikamwambia, sikiza nikwambie, mimi wa kwangu amekufa. Sasa nakuomba tubadilishane. Wewe nenda kachukua yule aliyeko kwenye kaburi, alafu mimi nimchukue wa kwako. Hilo neno tu lilimfanya yule binti aondoke arudi kwa mume wake. Kwa nini alisema hivi? Hakutaka kuentertain haya huyu binti anasema, kwa sababu ameona hayana mashiko. Ni vitu tu vya ajabu ajabu, lakini yeye amesha react. Na akamuona tu binti kwamba anaweza asijue thamani ya mume wake. Mimi natafuta mwanamume simuoni alipo, maana nilishamzika. Yeye yuko na mwanamume anamuona ni mbaya. Anasema sasa hivi ana miaka 20 wameishi. Kwa kauli hiyo hiyo tu. Shida ya jamii, shida ya wazazi, tunayapokea maelezo ya watoto wetu alafu tunasimama upande wa watoto wetu.
Tunawatetea watoto wetu, tunasimama na watoto wetu, na wakati mwingine tumeonyesha bias kabisa, tumeonyesha kabisa side upande tunaosimamia, mpaka yule mwingine akajisikia vibaya, maana huenda kwamba huyu mnayemsimamia ndiye mbaya.
Mhm.
Mimi ni washauri wazazi wasisimame upande wowote, wawaache hao watu na wawaelekeze wamalize wao wenyewe.
Mhm.
Kama ni binti wamrudishe kwa mume wake, kama ni mwanamume wamrudishe kwa mke wake, kwa kufanya vikao pamoja na kuwaelekeza kwamba lazima hili jambo walimalize wao wenyewe. Mambo ya ndoa yanamalizwa na watu hawa wawili. Mimi siamini kabisa swala la ndoa kulipeleka kwa mtu wa tatu. Ukishalipeleka kwa mtu, siku moja mama mmoja akapelekea swala la mwanae, akampelekea yule mama, akamwambia, he, mwanangu nawe ni mjinga, kumbe nimezaa mpumbavu namna hii.
Mm.
Hata baba yako angenifanyia hivi mimi nisingekaa naye. Amesaidia huyo mama?
Hajamsaidia.
Hajamsaidia. Haya, baba anasema, oh, kwa unafikiri mimi kwa nini nilikuwa nimeoa mke wa pili? Nilioa mke wa pili kwa sababu ya upumbavu, ujinga huu. Yaani hata baba aliyekuzaa, mama aliyekuzaa, wakati mwingine anaweza asiwe msaada kabisa katika ndoa yako.
Mhm.
Thamani ya ndoa yako unaijua wewe. Pambana na ile ndoa yako ambayo Mungu amekupa. Muombe Mungu aliyekupa hiyo ndoa, usimame nayo, atakusaidia.
Mm.
Mimi naamini sana kwa Mungu.
Mhm.
Huwa naelekeza watu sana, sitaki kuelekeza watu kwa watu, maana na alaaniwe amtegemea mwanadamu.
Mm.
Ni kweli tumepewa wadhifa na mamlaka ya kusaidiana, lakini naomba wanadamu wawe wa mwisho kabisa ikishindikana, lakini wa kwanza awe Mungu.
Mm. Mhm.
Atatatua na kutengeneza kila kitu.
Mhm.
Yeah.
Tunaendelea vizuri na katika sehemu hiyo ningependa tu tuangalie mambo mawili matatu ambayo yatasaidia kupunguza makali ya mambo yatapunguza makali ya hizi athari katika nyumba zetu. Hawa wazazi wachanga ambao wameoana hivi karibuni na labda wanapata mtoto mmoja, wawili, watatu, ni lipi la kuzingatia?
Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 18, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mmewe, ataambatana na mkewe.
Mm.
Maana iliposema ataambatana na mmewe haimaanishi kwamba na mkewe, haimaanishi kwamba huyu mmoja hapaswi kuambatana.
Mm.
So wataambatana wote. Na kila mmoja anapaswa kujitoa kwa mwenzake.
Mm-hmm.
Kwa kufanya hivyo itawasaidia kila mmoja kujitoa kwa mwenzake. Na washauri kuachana na watu, waambatane, waachane na watu, kwa sababu ngoja niseme hiyo, ukiingiza watu katika ndoa yako,
Mm.
mama kasema, shangazi kasema, baba kasema, kwetu hatuko hivi, kwetu tunafanya hivi, sijawahi kuliona hili. Ukishaanza hivyo una changamoto. Tengeneza culture ya ndoa yako ambayo mnaiform wote wawili.
Mm. Kwa hivyo culture inatofautiana kutoka ndoa moja hadi nyingine.
Yes, kutoka huku na huku. Yeah. Kwa mfano, mwanamume ametoka huku, mwanamke ametoka. Wakija huku wanapaswa kuacha vile vya kule, watengeneze vya kwao.
Mhm. Mhm.
Mwanamume anapaswa kuacha culture ile, mwanamke anapaswa kuacha culture ile, wana form their own culture itakayowasukuma katika ndoa yao.
Mm.
Lakini wakileta yale ya kule yakija, wakileta yale ya kule yakija, hakuna ndoa.
Mm. Mm.
Na ndio maana maandiko anamwambia mwanamke, wasahau watu wa kwenu. Katika kitabu cha nadhani ni Zaburi, wasahau watu wa kwenu. Lakini mwanamume naye anaambiwa awaache. Maana yake kwenye ndoa hakuna kuingiza wengine, ni nyie wangapi? Wawili. Ndoa nyingi zimevunjwa na wazazi. Ndoa nyingi zimevunjwa na mawifi. Ndoa nyingi zimevunjwa na watu. Mimi nawashauri watazamaji, nawashauri, achaneni na watu. Wakati mwingine nakuwa na kiburi, kwetu kuna mali.
Mhm.
Sasa utanifanya nini bwana? Kwa sababu nina mategemeo ya nini? Ya mali iliyoko kwetu. No, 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 no. Huwezi kulinganisha ndoa na vitu. Tunapooana, thamani ya kwanza ni utu.
Mhm.
Utu. Vitu vinapotea, vitu vinaondoka, vitu vinatawanyika.
Mhm.
Thamani namba moja ni utu.
Unapothamini utu wangu, unaponichukua mimi, umechukua utu wangu. Kwa hiyo cha thamani ya kwanza kabisa ni ule utu nilio nao kwako. Hicho ndicho ambacho napaswa kukibeba. Hebu hii hutaielewa mpaka atakapokuwa kwenye jeneza. Alafu unapita kwenye jeneza, huwezi kuzungumza naye, mwisho wako mligombana naye, mlipitiana makofi, hamkusuluhisha, hamkupatana, alafu unamuona kwenye jeneza na wewe ndio mke wake, wewe ndio mume wake, unapaswa kupita wa kwanza kumwaga, kuangalia hivi ndio yeye, ndio yeye. Picha yote ya malumbano na thamani yake itakurudia, itanirudia. Huo ndio utu tunaosema kwamba laiti kama ningelipata nafasi ya kumwamsha, nimmeze tu na matatizo na madhaifu yake yote, niishi naye kwa miaka iliyobakia, lakini haiwezekani. Kwa hiyo utu ndio thamani kubwa, kwamba pamoja na madhaifu yake, pamoja na mambo yake, nitaishi naye kwa sababu naona utu, sioni vitu.
Kabisa. Mchungaji, tunapoelekea kumaliza, kuna changamoto nyingi sana katika ndoa ambazo zinawakatisha tamaa vijana wengi kuingia katika hali ya ndoa. Na labda kuna mmoja anataka kuingia, lakini kwa sababu ya mambo ambayo yanafanyika wanaogopa. Kuna kule kuogopa kwamba ndoa ziko na changamoto nyingi sana. Labda tu tuwapatie jambo la tumaini.
Mimi niwatie moyo kwamba ndoa ina furaha na mazuri yaliyoko kwenye ndoa ni mengi kuliko mabaya. Changamoto ni chache kuliko mema yaliyoko humo ndani. Na niwatie moyo kwamba hakuna ndoa isiyokuwa na changamoto. Hata ya wacha Mungu wa zamani ilikuwa na changamoto. Ukimwangalia Abraham, Abraham ni mcha Mungu, tena ameongea mpaka na Mungu, lakini ona mwanamke anavyompelekesha. Anamwambia nipe mtoto. Lazima. Na Abraham anamwambia bwana, umesahau baraka za Mungu alizotuandalia. Amesema sisi uzao wetu utakuwa sawa na nyota za mbinguni. Mwanamke anamwambia sasa, si unaona kwamba njia ndio hii? Unaona matokeo yake Abrahamu, unajua Abrahamu hakumfuata yule binti. Sara ndiye alimchukua yule binti akampelekea Abrahamu. Akamwambia sasa uzae na uache kuzaa uone. Sasa utaniuliza imeandikwa wapi, lakini usifikiri ni rahisi mpaka mtu kulala na house girl tena kwa kuletewa na mke wake, sio rahisi. Pale lazima paitokea ungangari mkubwa. Na hivyo tunaona tu kwamba ndoa hizi za wacha Mungu nazo zilipata changamoto. Na unakumbuka wakati ambapo yule mtoto wake, mtoto wa Hajiri na mtoto wa Sara, Isaka na nani na Ishmael, wakati Ishmael anafanya machezo kwa huyu kijana huyu, anafanya vituko fulani kama vile vya kumkejeli Isaka. Sara akakasirika, akamwambia mtoe. Mwana wa ahadi hawezi kurithi na mwana wa mjakazi. Na vurugu ikawa kubwa kati ya Abraham na Sara. Msifikiri ilikuwa ndogo. Na ni mpaka mbingu zikashuka. Mbingu zikasema ulimsikiliza, msikilize na sasa tena. Huyu huyu msikilize, maana ulisikiliza sauti yake mara ya kwanza. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Ili ukumbuke vizuri, aliyeandaa mkate hakuwa Sara. Aliyeweka maji kwenye kiriba cha maji si Sara. Aliyewasindikiza sio Sara. Aliyewasindikiza ni Abrahamu. Aliyeandaa ni Abrahamu. Sara amejitoa. Kwa hiyo usifikiri kulikuwa na amani. Lakini katika yote haya tunajifunza namna ya kuvumiliana, namna ya kuishi, namna ya kupendana katika magumu na mazito. La umuhimu, kupitia changamoto sio shida. Shida ni pale ambapo unashindwa kusolve changamoto uliyoipitia.
Asante sana mchungaji kwa sehemu ambayo umeweza kutuzungumzia. Kwa hakika tumekubaliana kwamba kuna changamoto nyingi katika ndoa changa. Lakini ningependa kukutia moyo mtazamaji ambaye unaendelea kuangalia runinga ya Hope Channel na kipindi cha Kurunzi ya Jamii kwamba kuna uwezekano kwamba unapitia machungu, unapitia shida nyingi katika ndoa yako changa, lakini Mungu ni mwaminifu. Siku zote kupitia neno lake ametuagiza kwamba tuweze kumtegemea. Huenda haitakuwa sawa leo, lakini anakupatia motisha kwamba ni vizuri kuanza kumtegemea na kusonga mbele katika zile hatua chache ambazo umejifundisha ili kuweza kufikiria ule msaada ambao unahitaji. Mungu akusaidie sana ili uweze kupata tumaini katika neno lake. Usimtegemee mtu, mtegemee Mungu kwa sababu yeye ndiye anajibu tosha kwa mashaka ambayo unapitia.
Amen.
Mungu akujalie, akuwezeshe hadi tutakapokutana tena kwenye Kurunzi ya Jamii. Uwe na wakati mwema. Asante.